Karibu Tuzo Online.
Unalipata pale endapo unapofanya vizuri katika mechi zako. Unajua tulikuwa tunasema kwamba Mlungu shibidu wakunaika uyapasi wapasi ataenda kunai. Ndo leo sasa Mungu anageuka, wa juu sasa akashuka chini, wa chini kapanda juu. Labda hamna taarifa, tulikwambieni Simba leo yuko kileleni, Mvinyiwa Mabuti tumemshusha chini. Wakisema wana mchezo, mchezo bado hawajaucheza. Kesho inakwenda inaweza ikampalia muda wowote. Sio sasa Tabora mbaya. Tabora mbaya. Wewe si unaona wanachezaga, wamecheza na Ken Gold tu ilikuwa mpapatu mpapatu bila mwamuzi alikuwa kashapoteza. Wameenda kucheza na Coast nayo hivyo hivyo. Tabora ujue anataka kitu, anaitaka nafasi ya 4. Si unawaona wenyewe wanavyochagisha na nini? Watakuja na nani na dondola wao watawang'ata. Kwa hiyo ina maana tunapokwenda, lakini tukae tuseme kabisa alionacho anacho tayari. Na hapa sasa hivi tunasikitika, hapa ligi kidogo itasimama, lakini tulikuwa tukachukue tena pointi 3 kwa Pamba, alafu tukachukue na kwa shangazi ya mtu. Hii furaha yetu wana Simba. Uwezo wa Simba sasa hivi kwa mchezaji mmoja mmoja, quality leo imeamua hapa nani apate matokeo. Quality imeamua nani apate matokeo, na watu tumepata matokeo pointi 3, lakini sio pointi 3 tu, na soka safi, kila mtu ka enjoy football. Lakini kikubwa Chaza huwa anazidi kuboresha ubora wake. Wale ambao waliokuwa wanasema kwamba oh, Chaza huwa, unaona mtu anapanga kikosi cha timu zote lakini huwa hawekwi. Sasa kwa hii kila siku anapiga ndo wajaribu kuwafikiria, kwa sababu hao wanaowategemea wote ndano zimewaua, masosi zote hazifai, nyaka ndano zimewaua, nyaka nyaka.
Sindano.
Ukiwa unatumia ndano, mwisho wa siku mwili unakuwa sugu. Ndano zimewaua. Kwa hiyo ina maana hawa unaona hamna ndano hapa. Hata mechi moja ya juzi kati hapo niliangalia nikamwona yule mzee wetu maskini kwetu alikuwa hapati ndano, wallahi anasinzia. Ndano mbaya sana, anasinzia wallahi, na nyie mmemuona ndano zile tena anasinzia maskini.
Nani huyo mtaalamu sasa?
Alokuwa kwetu
Mzee wenu nani? Mzee.
cha Mapinduzi wallahi alikuwa anasinzia bwana, ndano mbaya. Sio pozi, ndano hazifai, ndio maana inakatazwa ndano. Anasinzia, ndano haifai bwana. Yule mzee wetu anasinzia. Sisi tumemwacha kwa mzee, lakini akaishi vizuri. Tena wanaenda kumpa majukumu ya ndano makubwa kabisa, wakamuue kabisa. Hiyo alivyo kutembea kwenye manganyu manganyu. Sasa una nani, una ndano tena itakuwaje? Ni vitu vya ovyo kabisa.
Kwa hiyo MZARAMO, kwa kiwango hiki sasa tayari Simba imeunganika ama tusubiri kwamba timu bado inajengwa
Simba bado inajengwa na Simba ya ubaya ubwela ndo inakuja. Sasa hivi tuko kwenye asilimia kama 50-60 hivi ya kikosi tu. Kocha Fadlu hataki kinavyokuwa.
kwenye ujenzi?
Yaani hii unaiona mpira huu wote unaopigwa ndo kwanza asilimia kama 60. Kwa hiyo tukaona leo tunacheza na mdogo, ngoja tuje kuonyesha ubora wetu. Na kila siku mnasemaga usungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mdogo, kubwa mwenzako ndio tabu.
MZARAMO, Kibu Denis amefikisha mwaka mmoja na siku moja hajafunga bao lolote kwenye NBC. Unadhani tatizo ni nini? Na naona watu wanafurahia na wanasema mbona hamsemi kama Kibu amekaa mwaka mmoja hajafunga bao, mnamsema Prince Mpumelelo Dube.
NBC haina mwaka mmoja bwana. NBC ina mwaka mmoja.
Amekaa msimu mzima kwa maana hajafunga goli kwenye NBC Premier League. Kwa hiyo hamumsemi, mnamsema Dube ambaye yeye
Sio ongeza mwingine Musonda. Mbona wengine huwaongezi? Musonda, Dube, yule juzi kafunga lile la Imamu ndo refa kampa tu. Unatakiwa kuwataja hao, sio unataja nini? Kibu si hata kama asipofunga atoe assist tu, au hata kama atoe assist awe kwenye moja ya mashambulizi kwenda kupata goli. Sie tunaridhika. Wanaofunga waache wafunge. Kina Ahoua kila siku wanarudi makambani, mbona hawasemi huyu Ahoua kazidi kutwa anafunga funga? Ahoua anatoa assist lakini anafunga. Lakini mwangalie Barua Barua kila akiingia jamu pamoja magharibi, lakini anakupa goli zuri kabisa. Leo kanipigia goli moja impossible engo, lakini iangalie ile pasi imetoka kwa nani? Kwa mtu mmoja. Anakuja sasa kutaka kuleta ushindani kwa Mohamed Hussein Valentine Nauma. Leo alikuwa anamwaga tu maji ya upendo, anamwaga tu maji. Hii Simba baba itatuua. Sasa hivi Simba inapiga mpira mkubwa sana. Tofauti na sisi tunaangalia huku muda wote tunashangilia. Wenzetu sasa hivi wakiangalia timu yao, wakiangalia mkono shavuni kama wanakula mbaazi. Hawana uhakika na maisha yao kama wanaweza kusalimika au hawasalimiki. Kwa hiyo bolu wakati mwingine, ndo maana nikasema unaangalia bolu huku una enjoy. Unaangalia bolu huku unakula bigi, unakula nini, unafurahi. Kakaangu Mau Kigamboni, mzee wa bandari, leo alikuwa kakaa huku anaangalia, anakula tu karanga, hana wasiwasi. Ananiambia humu ndo tunapotaka sisi. Na hakika kabisa leo wana Simba wote kabisa wako furahani.
MZARAMO, kuna watu wanasema kwamba mmecheza ndugu, mechi ya ndugu leo haikuwa na mvuto wa namna yoyote.
Hao ndio hao wanakuwaga wanatoa draw na sisi. Walitoa draw KMC uwanja wa nani wa Chamazi, magoli ya Waziri Junior, watu hawakusema. Lakini shamba la bibi msimu ule wametoa tena 2-2, watu hawasemi. Leo tumewafunga wanasema hiyo. Simba hii ubaya ubwela, kila anayokuja tunahitaji ubingwa. Na tunataka turudishe heshima yetu mapema. Tunatakiwa mzunguko wa kwanza kuhakikisha Ngogwe anashuka mpaka nafasi ya 3 au ya 4.
Lakini hawa wanakuambia piga screenshot msimamo. Manake wakicheza dhidi ya Tabora watarudi kwenye nafasi yao.
Walisema hawashuki pale walipo, ndo watang'ang'ania mpaka ubingwa, lakini wameshuka.
Lakini hawajacheza bado.
Hawajacheza, watacheza, aliyokula kala. Sasa mpaka ale leo chakula kikiingia dondola, huwezi kula. Kwa hiyo ina maana anakwenda kwenye mechi, huwezi kumpa pointi 3 kabla hiyo ya Tabora aende. Tabora nayo anataka jambo. Kwa hiyo huwezi kusema haujamsikia we nani yule msemaji wao. Anataka jambo. Kwa hiyo ina maana tutakwenda kesho kuangalia kama wanachukua pointi hiyo hiyo. Lakini nina hakika kabisa wakati huu sasa wasizibe zile kamera za watu na soltape. Wakifanya mambo yao wawe naniu, kamera zao wanawekaga soltape pale.
Kamera gani? Mambo gani? Wewe una ushahidi kama una ushahidi MZARAMO kama yule mtu wa Yanga?
Chamazi nimeziona pale. Mimi sikusema Yanga, nimesema wasizibe watu kamera. Mimi sikusema Yanga.
Wewe unajua ni timu gani ile ilifanya vile?
Wasizibe tena. Inajijua. Kwani si unasema inajijua? Vivinywela magwiti wale. Wale vivinywela magwiti wanajijua wenyewe.
Lakini mbona wao wamekanusha?
Wewe hujui, wamekanusha wapi bwana? Wale vivinywela magwiti.
Wanasema timu ile Chama, Pacome, Dube, Waroge wanatafuta kitu gani? Wana timu nzuri ya kumfunga mtu yoyote.
Hao wanaosema kina nani? Utopolo. Utopolo si kila siku ndo wanapita mlango wa nyuma na nani ndo wanaongoza kuadhibiwa na TFF kwa mambo ya ajabu. Au wewe hujui hilo? Na hata wewe nayo, hata wewe hujui hilo. Wewe si kila siku unaona, si wametoa juzi ni adhabu ndo miela chungu mzima hivi na hivi, ushirikina au uone? Au ile nini kupita mlango wa uchochoroni wa barazani sijui nini. Ni wao.
MZARAMO nilikuwa